Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Atlas Media TV, karibu kwa mara nyingine ili tukupashe habari mbalimbali ambazo ni za uhakika. Ngoja nikujuze tu kitu kimoja. Leo hii kama jinsi unavyoniona niko Kiliba Ondes. Sababu ya mimi Atlas Media TV kuwa hapa ni kwa sababu leo hii kama jinsi unavyoona ni shuleni. Kuna jambo kubwa na ambalo ni la muhimu sana litafanyika hapa na shirika la FOBA. Acha nikujuze tu kitu kimoja. Wewe ndio utajiuliza FOBA nini maana yake? FOBA maana yake Fondation Bukombe et Ami. Ni shirika ambalo lipo kwa ajili ya kujali mayatima, wajane na pia wasiojiweza. Ndio maana leo hii wako hapa. Kwa hiyo shirika hili la FOBA lilikuja kwenye shule hii ya Kiliba Ondes ili kuwapatia watoto mayatima wakiwemo na wale wasiojiweza vifaa vya shule vikiwemo uniform, daftari hata na kalamu. Kwa hiyo ni siku mrefu sana, ni kama jinsi unavyoona viongozi wako hapa, watoto wako hapa, viongozi wa FOBA wanavaa uniform. Na kabla ya yote na kusema kwamba ili upate kushuhudia ni nini kitakachojiri siku ya leo, acha nikuachie nafasi mtazamaji wa Atlas Media TV ili upate kushuhudia ni kitu gani ambacho shirika la FOBA itafanya siku ya leo. Nikukumbushe tu kwamba taarifa zetu siku zote watu tunazileta tukiwa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini. Kwa hiyo tuko hapa ili kuwapatia watoto mayatima na wale wasiojiweza vifaa vya shule. Karibu. Nilivyokuambia mtazamaji wa Atlas Media TV, najua kile nilichokuambia tayari umesha kuona dalili. Hivi vitu ambavyo vinatolewa ndani ya gari ndio vile vifaa ambavyo vililetwa kwa ajili ya watoto wa shule. Sasa basi, watoto kidogo wameshaanza kusherekea. Nikujuze tu kwamba labda na wewe unaweza ukawa na chochote au na nia nzuri ya kutaka kusaidia mayatima, wajane na wale wasiojiweza. Kwa hiyo endelea kufuata Atlas Media TV ili upate kushuhudia ni kitu gani ambacho shirika la FOBA itakifanya siku ya leo kwenye shule hii, na tupate kushuhudia jinsi gani watoto watapokea vifaa vya shule, na tutapata nafasi ya kuongea na viongozi wa shirika hili ili wapate kutuambia mengi kufuatana na siku ya leo.